Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa sita mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya JUMATATU. Kwa moyo mkunjufu ni kualiki kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Ujumbe wako ni muhimu kwelikweli, asante kwa kutuandikia. Nimeona ujumbe wako Ahmad Shaki Mwamba, pia nimekuona Kamil Philbert, asante kwa kutuandikia. Kama ndo kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, napewa nguvu na The Mart Supermarket iliyopo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada,
Ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni utegemezi misaada ya nje, wa Mkera Mwigulu asema umepitwa na wakati, asifu bajeti kujitegemea, agiza serikali kuhudumia wenye uhitaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dkt. Netumbo asanteni Tanzania ataka juhudi ukombozi wa kiuchumi, asisitiza umoja, asema Tanzania ni nyumbani, afurahi kufika Kongwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biashara Tanzania India yazidi kupaa, habari katika ukurasa wa 18. Mtoto wa miaka 14 adaiwa kumuua pacha wake, habari katika ukurasa wa 15. Wananchi walimzuia IGP kumhamisha Ubwao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Wahamiaji CCM wanaolilia vyeo waonywa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Nishati ya washa Tanzania mpya ya mageuzi kiuchumi, habari katika ukurasa wa 4. Mbio za uchumi Afrika Mashariki, bajeti 2026 2027 ya Tanzania ya kimkakati kukabili ushindani, habari katika ukurasa wa 7. Askari alazimishwa kustaafu kabla ya wakati, habari imeandikwa kwenye kurasa za 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni HALIMA MDEE afunguka, awatwisha mzigo viongozi CHADEMA. Ni baada ya Lema kumkaribisha kurejea tena kwenye chama hicho, aweka bayana mambo muhimu ya kuzingatiwa ili kuondoa mpasuko uliopo baada ya uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, nukuu ya HALIMA MDEE ikisema umadhubuti wa CHADEMA ya kesho unategemea busara na hekima za viongozi wa sasa. Mafanikio yao yatapigiwa makofi, kufeli kwao kutapigwa mawe. Kunahitaji busara na hekima kutibu madonda ya uchaguzi wa ndani. Ni wiki ya hukumu bajeti kuu. Serikali inatarajiwa kujibu hoja zilizoibuliwa na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti pamoja na wabunge kuhusu mwelekeo wa sera za kodi na matumizi ya fedha za umma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Trilioni 62.3 kiasi cha fedha ambacho wabunge watapiga kura kuidhinisha baada ya kuwasilishwa na serikali bungeni. Burudani zinapopora usingizi kuhatarisha afya ya umma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu, ikiwa hii ni ripoti maalum. Tanzania yataja hatua ikisubiri muswada wa Marekani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele JUMATATU ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rais wa Namibia asisitiza ushirikiano na Tanzania, asema ni wa kihistoria uliojengwa wakati wa harakati za ukombozi wa kusini mwa Afrika, lengo uwe chachu ya maendeleo ya kizazi cha sasa na kijacho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4.
Waziri wanaonufaika na muungano ni sisi wa Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. TBS yasisitizwa kuendelea kufanya kazi na sekta binafsi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Waziri mkuu haimiza matunzo kwa watoto wenye mahitaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza maadili uzalendo kwa vijana, habari katika ukurasa wa 2. PPAA yajivunia moduli ya malalamiko rufaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Meloni ajibu mapigo kwa Trump, habari katika ukurasa wa 15. Saratani ya matiti na kurudia kwa maji kwenye mapafu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema hatarini kupoteza mamilioni, ni fedha zilizozuiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Nukuu ya Ludovick Utouh ikisema unaporudisha fedha sio kwamba zinakaa mahali zinakungoja wewe, zinaingia kwenye kapu kuu. Zikiingia huko zitagawiwa kwa mujibu wa bajeti ya mwaka husika. John Mnyika nukuu yake ikisema baada ya amri hiyo ya mahakama, katibu mkuu anatambulika, sekretarieti inatambulika, hakuna zuio, lakini fedha bado hazijaingizwa kwenye akaunti ya chama chetu. Nukuu ya Sisti Nyahoza ikisema sisi fedha tunatoa hazina ili tuweze kulipa, kwa maana hiyo zikirudishwa hazina itabidi tuziombe tena, wakitupatia ndio tutawalipa. Pwani inavyobadilika kwa kasi kimaendeleo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 32. Fahamu jinsi mkoa wa Pwani unavyoendelea kuvutia uwekezaji na kufungua fursa mpya za maendeleo. CCM ya mchapa mchungaji Msigwa, habari katika ukurasa wa 3. Waziri muungano umenufaisha zaidi wa Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Russia Tanzania katika zama mpya uhuru kiuchumi, habari katika ukurasa wa 5. Wahitimu vyuo vikuu wanaotajirika na ziwa Victoria, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafanikio ya miaka 30 TRA ya gusa wabunge, habari katika ukurasa wa 2. Zipo nukuu za wabunge mbalimbali ikiwemo Saashisha Mafuwe, Joseph Kasheku Msukuma, Hamisi Tabasamu, Ado Shaibu, Eric Shigongo na Esther Matiko. Nukuu mojawapo ni ya Joseph Msukuma ikisema huyu kamishna mkuu wa TRA ni mtu mstaarabu, apewe maua yake. Zamani wakati wa bajeti kama hii wafanyabiashara wangekuwa hapa bungeni kushawishi mambo yao yaende. Nukuu za viongozi wengine zinapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Yusuf Mwenda asakwa kwa tuhuma za kumuua pacha mwenzake, habari katika ukurasa wa 5. Mwigulu asisitiza utunzaji wa watoto wenye mahitaji, awataka Watanzania kushirikiana na serikali badala ya kuwategemea wahisani kutoka nje ya nchi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. RPC Ubwawa agwa alama zake za tajwa, habari katika ukurasa wa 3. Rais wa Namibia taja umuhimu wa ziara yake, habari katika ukurasa wa 3. Saa 72 za kimbunga cha Kihongosi Iringa, siku tatu za kishindo za ziara ya katibu wa NEC itikadi uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM Kenan Kihongosi mkoani hapa imedhihirisha CCM bado ni chama imara. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Zanzibar Leo kwa kweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Netumbo watembelea kambi ya wapigania uhuru Kongwa, ziara yake yatajwa kufungua fursa mpya, habari katika ukurasa wa 5. Chukueni hatua mapema kupambana na saratani ya matiti, habari katika ukurasa wa 3. Watumishi ongezeni bidii, wajibikeni, Dr. Harun, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu ahimiza usaidizi vituo vya watoto wenye mahitaji, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika maendeleo hayana vyama vya siasa wano, habari katika ukurasa wa 3. Mkataba wa Iran wamweka Netanyahu katika changamoto kubwa kisiasa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika beka kuna moja hapa, nyota Simba aachwa njia panda, ijayo ni Juni 24, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Habari picha ikimuonyesha beka akiwa katika fikra, huku makombe ya ligi kuu Tanzania bara na FA yakiwa kichwani mwake. Gazeti hili limeandika fainali ya FA ya jasho na damu, matokeo ikiwa ni Azam 3 Yanga 2 katika mchezo uliopigwa hapo jana. Chanzo cha majeraha vifaa vya mabondia cha fichuka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili.
Kompyuta ya tabiri point best loser, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. FIFA World Cup leo JUMATATU ni Argentina dhidi ya Australia saa 2 kamili usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga nje ya Azam yafuata Simba, Serengeti Girls Uganda fainali ya kibabe kesho, habari katika kurasa za ndani. Tunisia yaga Curacao yabeba hatima ya Ivory Coast, habari katika kurasa za ndani. Kocha Fae ailalamikia Ujerumani kukosa ungwana, habari katika ukurasa wa 23. Vijana waalikwa kuchangamkia fursa AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Yanga isukumia Azam kwa Simba fainali FA, habari katika ukurasa wa 19. Ni Tanzania Uganda fainali CECAFA, habari katika ukurasa wa 19. Twiga Stars hiyo Karatu, habari katika ukurasa wa 19. Kagera Sugar Geita Gold zilivyorejea ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 12. Vozinha kipo Cape Verde alishangaza Hispania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Tunisia kinyonge nyumbani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Dullah Mbabe amtangazia kiama Hussein Ibata, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili linakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV.